Tunayua kwa mapenzi ya Mungu Bukavu itakuwa récupérée kabisa, hata adui avimbe namna gani, hakuna siku mugeni ashaka vimba kuzidia mwene mwingine yake wala mwene nchi yake, hapana. Na siku sio nyingi tutakanyaga tu pale Bukavu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni kiongozi Makanaki Kasimbira John Kadandari.
Ulitumia mbinu gani mpaka amani na ordre ilirudia mji wa Uvira?
Ndiyo, hapa Uvira kama amani iliyopatikana, neno ya kwanza ni Mungu. Sisi wanadamu ni bure, kama unatimiza mipango ya Mungu ena anasema Mungu anafanziaka batu mambo mzuri sana. Na sisi amani kama iko hapa Uvira ni kutii neno ya Mungu, ndio maana amani iko hapa.
Siku zilizopita tulisikia ukikataa kabisa kurudi kwa viongozi waliokimbia hapa mji wa Uvira. Ilikuwa ni kwa nini zaidi?
Ndiyo, mimi siukatala basirudi, lakini na nilikatala kwa maana bebilituma nasema wasirudi wasitumikie hapa ni batu bene banachanga akili moja na M23. Kuanzia Goma adui aliingia bila risasi. Tuko na jeshi mingi ilikuwa kama maelfu Nord Kivu, lakini balikimbia bakachia adui mwingine bila risasi. Walifika Bukavu tena vile vile bakalerte tena Bukavu, bakalala banapiga masase na bakaanza pie. Watu walikuwa alerte kama adui anaingia, kumbe ni jeshi yetu la FARDC ndo iko na pie. Na kia kushangaza bakafika wanatoka Bukavu banafika huku Uvira au Bukavu shakamatiwa. Sisi tunafuatilia adui yafika Bukavu, na ile ile mbinu balifanya Goma Bukavu ndo balitaka fanya hapa Uvira. Sasa hapa ndo bazi ya Mungu hapa. Mungu hawezi penda hapa we desordre, hapana. Na sisi kama tuko napigana, tunapigana kwa mapenzi ya Mungu na tutaiwa tu amani itaendelea hadi Nord Kivu.
Asante. Mzee, wewe na Colonel Romeo wa FARDC mlipambana kutetea Uvira hadi leo amani inadumu. Ila serikali ya Kinshasa inataka kumtoa hapa ili walete General Kotazo na Gervin waliokuwa Goma na Bukavu. Je, hizo habari ni za kweli? Na kama ni kweli, ni kwa nini unakubaliana nalo?
Ndiyo, mimi siwezi jua secret la FARDC juu bale biko FARDC, mimi siko FARDC, niko Mkongomani, mimi siko mu jeshi la FARDC, mimi ni maimai kama vile mzalendo na siko sous ordre ya FARDC, me niko na commandement yangu ya rade na najikomande wala niko commandé na wazalendo, na kama waliwatosha wale walifanya mareleve, hakuna shida, vitabangalia. Sisi to objectif yetu hatupendi mtu mwene iko pamoja na adui. Ule kiongozi yoyote mwene utayua iko complice na adui, na sisi tutamkamata kama vile adui, hatutasikilizana. Juu inzi kufia kidonda sio mubaya, na sisi tunafia budongo yetu, na hatupiganishi FARDC wala hakuna conflit na FARDC, lakini ule mwene atajiweka na adui, ule atajiweka na adui naye ni adui yetu. Ule atajiweka na adui ni adui yetu kabisa, hatutafichikana hapana. Jua tutapenda ile aventure ya Nord Kivu na Bukavu na hapa kwetu Uvira, hatutapenda ile aventure hata saa moya. Na mipango tuko nayo ni ya kufanya sasa kazi tushimame imara, ndo programme ziko eko wala mipango eko ya kazi. Ile mambo ya FARDC ni yabo watajuana na ule shakula pesa ya adui. Masikia mbuzi na sikiliaka mchungu, atajijua peke yake ye na Mungu, lakini sisi hatuko complice na adui, na ule mzalendo mwene atakula rushwa atajuana na Mungu kabisa, na asiende kumapambano. Ndiyo.
Raia wa Bukavu wanahitaji ukombozi. Una kipi cha kuambia baada ya wiki tatu waasi wa M23 wakiwa Bukavu na Goma?
Ndiyo, asenti. Tunayua kwa mapenzi ya Mungu tu itakuwa récupérée. Tunayua kwa mapenzi ya Mungu Bukavu itakuwa récupérée kabisa, hata adui avimbe namna gani, hakuna siku mugeni ashaka vimba kuzidia mwene mwingine yake wala mwene nchi yake, hapana. Ndiyo, tunaamini tutafika tu pale kwa mapenzi ya Mungu, na siku sio nyingi tutakanyaga tu pale Bukavu.
Mheshimiwa, unapenda kujiita Kadandara. Raia wako wanahitaji kujua maana halisi ya hilo jina.
Ndiyo. Jina Kadandari ni kitu kia nguvu nguvu tu. Manake pale kwenye kitu kinashindikana, ifo utumikishe nguvu juu ukifike huko. Pale kwenye kuko nguvu, ifo na wewe utumikishe nguvu, ujisukumi na nguvu juu patoboe ufike ndani. Ndio maana Kadandari inomba bitu ya nguvu nguvu tu. Ndiyo.
Wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, usitoke kando ya viatu. Mzee, una kipi la kuambia raia wote wa Uvira na wakaji wote wa Uvira?
Ndiyo, napenda kuwaambia bawe aleze, bawe kimya, bafanye makazi kabisa, hakuna tatizo, bafanye makazi kabisa. Na wazalendo bemuko mwingine baacha kupiga piga masase kenyeji, na FARDC kwa mwingine nayo iache kupiga piga masase kenyeji, na ule mwatapiga masase kenyeji batamkamatia hatua kabisa, yeye peke atajisikilia iko. Na batu ba RFI basi sumbue batu usiku, hapana. Ile mwizi ndo anapigiwaka wala anachomewa, lakini hapana kupiga mtu mwenye anatoka mubulevi, anatoka wapi, hapana. Na batu kabisa bafanye makazi kabisa. Na kitu na ingine napenda kuambia mataxe kabisa, mataxe hatuyuko ne pesa, mataxe naendaka juu. Niliona bale bote biko nakatisha mataxe biko kule ile pesa na ndio kwanza kukimbia. Manake bale batu walikuwa tafuta franga matike na baisha changa makili yabo na M23. Sisi hatutaki kusumbua batu, hatutaki kabisa, hatutaki kusumbua batu.
Usikose kusubscribe channel yetu.